Hey everyone, najua watu wengi sana ndio swali ambao kubwa mnaniuliza kwamba ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia wakati unahitaji kuja China, and so nimeona ni jambo jema kuwasaidia wale ambao wanahitaji kufahamu. Najua wengi mnatamani kuja China kwa ajili ya biashara zenu, and kama mfanya biashara ni adventure nzuri kufika China kwa ajili ya kufahamu mambo tofauti, kujua gharama za bidhaa, kujua kuweka connection nzuri na Mchina. Unajua hao ndio watu wanaofanya production ya bidhaa zetu, so ukiwa na mahusiano mazuri ndivyo unaweza kutengeneza connection nzuri ya biashara. So nikaona kwamba ni vizuri kuandalia video ambayo itawaelezea mambo ambayo ni ya msingi zaidi ambayo unapaswa kuyafahamu kabla hujafika China. Jambo la kwanza ambalo nahisi ni la msingi kwa wewe ambaye unafikiria kuja China ni kuanza kuandaa kwanza process. Jambo la msingi ambalo ni kuwa na passport yako. Kwa hiyo endapo ukiwa tayari una passport, kwa sisi wa Tanzania ni rahisi tu kupata passport, unaenda immigration then watakupa mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyazingatia, uwe navyo vigezo vya kupata passport yako. So kama utakuwa unaweza kukamilisha ile process ya kwanza, I think hilo yani utaweza kuendelea kufanya sasa application za visa ya kuja kutoka China. So jambo la kwanza ni kuwa na passport yako. Kwa wale ambao wanahitaji kufahamu vigezo vya passport, unaweza kwa comment hapo chini nami nitaviandika kwa vile ambavyo vikumbuka, kwa sababu I own the passport kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo but ni vitu ambavyo vyote vinapatikana even online, ukajua kwamba ni vitu gani vya kuzingatia wakati unahitaji kuwa na hiyo passport yako. So jambo la pili ambalo na recommend ulifahamu wakati unafikiria kuja China au ndio umesha book your ticket, ni jambo lingine la msingi, hakikisha kwamba una Google Translate. Unaweza ukatumia Google Translate au kuna actually this iPhone za siku hizi kuna translate tu ya moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukamwambia tu mtu aongee kitu uka translate. Kwa hiyo make sure kwamba una way ambao ni rahisi wewe kuweza kutranslate. Of course Kichina ni kigumu sana, yani sana for me naona ni kigumu kwa sababu I don't have any idea of that, but kwa huu muda ambao nimestay hapa or more than one week, kwa nahisi kwamba like I can understand some little little words, yani maneno machache machache, but if you have translate ni jambo la msingi kwa sababu litakusaidia wewe kuweza kuwasiliana na China. China wengi hawajui Kiingereza, kwa hiyo you need to kuwa na translate yako kwenye simu yako moja kwa moja. Of course kuna ile offline ya Google, kwa hiyo ukidownload ambayo hata kama hauna bundle unaweza ukaitumia hiyo offline. So if you want to, unaweza mka comment hapo pia nitaweza kuwaonyesha how to use it. And jambo lingine la tatu ambalo ni la msingi, yani huwezi kulikwepa kwenye hili jambo, ni kuwa na VPN. China hakuna option ya kuweza kutumia hizi si Google, kutumia Instagram, Facebook, Twitter, yani hizi mitandao yote ya kijamii yote imekuwa banned. Na kwa hiyo kama iko banned, you need to have hiyo VPN. VPN itakusaidia kuwa na access na hii mitandao ya kijamii au hata WhatsApp. Kwa hiyo lazima una VPN ndio uweze kutumia WhatsApp. Kwa hiyo hakikisha umedownload VPN yako ambao I recommend utumie VPN ambayo ni ya kulipia. Otherwise ukifika hapa China, kama utakuwa na msaidizi atakuelekeza watu ambao sahihi ambao wanaweza kudownload hizi application ambapo zitakusaidia wewe kuweza kuwa na access na watu wako wa msingi. Maanake ni if you don't hauko kwenye social media unakuwa hauko duniani kabisa, yani uko nje na dunia mzee. As you know, huko ni mbali sana. Kwa hiyo cha msingi hakikisha kwamba umeweza kuwa na VPN kwenye simu yako ambayo itakusaidia kuweza kuwa na communication kirahisi. Jambo lingine la msingi ni kufahamu kuhusiana na China. Najua watu wengine wananiuliza kuhusiana kwamba vipi hali ya hewa ikoje, watu wa huko wakoje na vitu kama hivyo. Of course at the beginning nimekuja kwa kuna kajoto, ila this time hali ya hewa ni baridi sana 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 sana, na hichi huu ni mwezi wa 11. Kwa hiyo baridi hapa ni kali sana. Kwa hiyo I recommend ujipange vizuri kuhusiana na swala la mavazi, yani kwamba upate mavazi yale ambayo yatakusaidia kwa ajili ya baridi. Yes, and ili isiwe ka struggle kidogo. Kwa hiyo hali ya hewa ndio hivyo, but pia kuna watu wengi China, Wachina ni wengi sana. Kwa hiyo kwa utegemei kwamba kukutana na watu wengi, yani like msongamano wa watu, kuna watu wengi wengi sana and kila mtu kwa mambo yake. Kwa hiyo they are busy and hivyo. Yeah, jambo lingine la tano ambalo unapaswa kulifahamu ukiwa China ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana, Yani unakuwa kama celebrity, yani watu wanakupenda. Wewe si mtu mweusi, sijui umesuka manywele nywele kama haya makatani tunayosuka kuliko, yani they just like you. Kwa hii ni kitu kizuri ambacho kutoka kwa China. Kwa kuna Wachina wakarimu sana, kwa wakikuona the way wanahisi kama like you are celebrity. Unajua kule Dar hujulikani, but ukiwa huku watu wengi wanakuwa wanakupenda, wanakupokea vizuri, especially kama ndo unaenda labda kwenye viwanda, maofisi, any meeting. Mchina ni mfanyabiashara, so when they want you ununue bidhaa kutoka kwao, watakutreat vizuri, watakupa chakula, watakupa zawadi, yani they keep you close, watahakikisha kwamba unakuwa karibu yao. Kwa hiyo jambo lingine ambalo ni lizuri sana kwa hapa China ni ile upokeaji, ukarimu wao kama umekuja kibiashara zaidi. Kwa hiyo like utakuwa utaishi vizuri and they pay even you for transport na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watakupa ukarimu wa kutosha ili muweze kufanikisha ile biashara. Kwa hiyo usiogope kama tayari una connection nzuri na watu hapa China, I promise you will survive, utaishi vizuri na utakuwa na amani kwa sababu watakukarimu since umewaletea biashara hapa. Okay, jambo lingine la msingi ambalo unapaswa kulifahamu ukiwa tayari umefika China ni kufahamu kuhusiana na zile alama, kwa sababu watu wengi hatufahamu hii lugha yao. And kwa wale ambao wanafahamu, I think the good thing, but kwa ambao hatufahamu hii lugha ni muhimu sana kufuata alama za barabarani au alama za kwenye metro. Yani like wewe kama una move around, make sure kwamba unafuata process zote hatua kwa hatua, zinakuonyesha kama go left left, hiyo ndio njia ya kutoka, njia ya kutoka, even pale airport. Kwa kitu ambacho kinaweza kusaidia wewe kusurvive vizuri ni kufuata sign tu, kwa sababu pia unajua it's not good kuanza kuuliza maswali watu barabarani nini na nini na nini, and of course hawakuelewi kama hujui lugha yao. Kwa the good thing ni kwamba ufuate sign, hiyo ni kitu ambacho kitaweza kufanya usurvive vizuri, ukaweza kwenda mahali popote pale ukiwa unafuata yale maelekezo. So ni vizuri pia ukawa umedownload. Kitu kingine cha msingi, maana yake najua watu wote mtajiuliza kwamba kuhusiana gani, how I'm going to survive in China na swala la malipo na vitu kama hivyo na hela. Ni lazima uhakikishe kwamba umeseti akaunti yako ya Alipay. So kwa hiyo if umeshakuwa arrive China, kuna option pale airport unaweza ukanunua line au mwenyeji wako ambaye anakupeleka sehemu ambapo unaweza ukanunua line ya Kichina, then register Alipay, uwe na Alipay. Ina maana njia rahisi kwa China kulipa ni kutumia Alipay au WeChat. Kwa hiyo kama utakuwa na application ya WeChat unaweza ukamfanyia malipo Mchina kupitia WeChat, chakula au chochote kile. Kila kitu kinalipwa kwa system, mara nyingi hawatumii cash. Kwa hiyo kama hii itakusaidia wewe ambaye unafanya nini, unataka kununua bidhaa, unataka kulipia hoteli, chochote kile, mara nyingi wanalipa kwa wengi, una scan tu kodi yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba una Alipay, set account yako ya Alipay ili uweze kufanyia malipo madogo madogo au makubwa pia, maana malipo yote yanafanyika kwa njia hiyo ili kupunguza stress. Otherwise utakuwa na option ya kubeba cash, and cash ya huku unabidi utumie yuan not dollar, kwa sababu pia rate yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo angalia option, kuna maagent ambao wanafanya exchange za pesa. Kama utakuwa hauna option hiyo, kwa utafuta agent of course. Kwa kama agent yako ni mzuri na wewe ni mteja wao mzuri, atakuhudumia vizuri kwenye swala kama unasafirisha mizigo. Even kama utakuwa unasafirisha mizigo, nami nitahakikisha kwamba wewe mteja wangu una survive vizuri, nitahakikisha kwamba unapata huduma ya pesa na pia huduma ya malazi. Kwa hiyo hakikisha kwamba una hiyo Alipay. Ukiwa na Alipay itakusaidia ku request usafiri, itakusaidia ku book up nini hotel au even to move around kwa chochote kile. Alipay ndo kazi yake kubwa kwa wewe mfanyabiashara. Kwa hakikisha hilo umeweza kuliwa nalo kwenye simu yako. Okay guys, hii ni point yangu ya mwisho katika mambo ambayo nafikiria kwamba ni ya msingi ambayo nimehisi kwamba kwa wewe mgeni ambaye kufika hapa unapaswa kulifahamu hili hapa. Ni kuhusiana na watu wa huku wa China, jinsi gani ya kucope nao, jinsi gani ya kuishi nao. Watu huku kwanza ni wakarimu sana and ni watu ambao like they just love fun. Kwa hiyo kuna wale watu, endapo kama umeingia labda sokoni, like yeah, you need to communicate vizuri, kusmile, like una claim hata maneno madogo madogo, anakuambia like, mi ho whatever, yani una claim anachosema rudia hivyo hivyo, but yani like you need to be more fun, wewe una smile ili na wao wakufurahie, yani wanapenda wanapokuona, wanapenda kumuona mtu mpya. Kwa hiyo just try to cope with them ili uwe na furaha. Kwa hiyo kuna wakati ambao unaweza ukatembea mahali wakakuomba picha, you just take picture of them, yani try to connect with them. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipenda sana and kitakupa furaha. Unajua when you are uko kwenye nchi ya watu and watu wanakufurahia, kwa hiyo jaribu kuwa fun, usiwe mtu wa Kukasirika kasirika, but kuna wengine wako serious. Mchina kwanza hatua yake moja hapo sio, yani ni ndefu, wanatembea haraka haraka. Kwa hiyo like, kuna wale ambao wanakuentertain, so if ukipata mtu anakuentertain sawa, ambaye yuko busy na mambo yake ni yani na wewe unafuata hivyo. Kwa hiyo jaribu kucooperate na watu, ishi nao vizuri, they will help, watakusaidia since wewe ni mgeni hapo. Kwa hiyo hii ndio experience yangu ambayo nilipata nikiwa hapa nchini China, and kwa sasa taendelea kuwepo China, nitaendelea kufika kwa mara nyingine tena, kwa sababu nahitaji kutengeneza mahusiano mazuri ya kibiashara na watu wangu wa China pamoja na kwa ajili ya wanafunzi wetu wa hii programu yetu ya Business Eagle Startup. Business Eagle Startup ni programu ambayo ipo kwa ajili ya wafanyabiashara, kuinua wafanyabiashara wadogo, wale ambao wanatamani kuanza biashara. Kama nilivyosema since day one kwamba lengo langu kubwa ni kuhakikisha kwamba ninamsaidia yoyote yule ambaye anatamani kufanya biashara au yule yoyote anahitaji kununua bidhaa zake kutoka China. Ni kutengeneza natamani sana nihakikishe kwamba like nimekutoa mahali na kwenda kwingine. Mpaka sasa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna wanafunzi ambao wameweza kunufaika kupitia programu yetu. Actually wanaweza kufika zaidi ya wanafunzi 500 mpaka 1000 ambao tayari wameweza kunufaika na hii programu yetu. Kwa hiyo endapo utakuwa uko tayari na wewe kujiunga kwenye programu yetu, usisite kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii ya Instagram Business Eagle Startup au Haika Masawe, au kwenye TikTok, Facebook, everywhere ninapatikana, au hata hapa YouTube. Nambari za simu zitakuwepo hapo kwenye screen, unaweza kutupigia simu ili ujue ni namna gani unaweza kufanya kazi na sisi kwa kununua bidhaa kutoka China, au kama unahitaji kufika China, unahitaji usimamizi, tunatoa hiyo huduma pia. Au pia kama una mizigo yako unataka kusafirisha kutoka China, unataka tuangalie quality yake iko vipi kabla hujamlipa Mchina. Hizo huduma zote hizo ni lengo langu mimi kuhakikisha kwamba nimewasaidia sisi wa Tanzania, wanawake, wanaume, hata mtoto ambaye unatamani kuanza biashara. So hakikisha umesubscribe kwenye hii YouTube channel yangu Haika Dismas, na please share na marafiki na wao wapate kujifunza. Naamini utamsaidia mtu kutoka pale alipo kupitia hivi video yangu. Natumaini kwamba wengi mmeweza kunufaika kupitia programu hii, na pia natumaini kwamba utatamani na wengine waendelee kunufaika. So hakikisha ume like and share. Bye bye.